Wa Mahubiri TV, baada ya kuwa na Profesa Mtango katika masuala ya kuelezea umuhimu wa tiba za asili na akijaribu kuonyesha kisayansi kwamba inakuwaje, watu wengi sana wamebarikiwa na somo lile na maswali yameendelea kuibuka, maswali kadhaa ambayo tunaendelea kuyatazama tena siku hii ya leo. Usikose vipindi hivi kwa sababu tutakuwa tunaendelea kuwa na Profesa Mtango mara kwa mara ili kuendelea kupata mafunzo mbalimbali. Kumbuka, kwa wale ambao huenda hawakuona kipindi cha kwanza, Profesa Mtango ni mhadhiri wa chuo kikuu na yeye amefanya kazi katika chuo kikuu cha tiba kule Muhimbili akiwa katika kitengo cha utafiti wa tiba za asili, na sasa hivi amekuwa pia na chuo kingine hapa nchini Tanzania kule IMTU, na nimesikia wana mpango pia kuanzisha chuo kingine hivi karibuni kwa ajili ya kujifunza masuala haya kwa undani kabisa. Ni mtu ambaye ana weledi mkubwa katika masuala ya tiba, si kwamba ametokea barabarani, ni profesa, ni mhadhiri wa chuo kikuu, lakini amefanya tafiti nyingi sana katika masuala ya tiba asili, yaani miti, vyakula na vitu kwa ujumla. Profesa Mtango, kuna swali limeibuka hapa ambao tunatamani uweze kutusaidia ufafanue vizuri. Watazamaji wameuliza, je, unapokula vyakula kwa usahihi kuna umuhimu wowote kufanya mazoezi au unaweza ukaachana na mazoezi kwa sababu tayari wewe ni mtu ambaye unafanya I mean, unakula vizuri, hakuna haja ya mazoezi? Hebu tusaidie, kuna umuhimu gani kufanya mazoezi?
Hamjambo watazamaji wa TV wote, Mahubiri TV. Nina furaha kufafanua zaidi na kupanua elimu juu ya vitu vya asili ambavyo Mungu alitutengenezea ili tuwe na afya nzuri. Juzi nilisema kwamba dawa za asili sio miti peke yake, lakini ni pamoja na chakula bora, pamoja na mazoezi, kunywa maji salama na safi na ya kutosha, kupata hewa safi na kupata mwanga wa jua. Leo mtangazaji ameuliza kwamba nifafanue zaidi juu ya mazoezi. Mazoezi ni kitu ambacho kinakuwa kinga na wakati mwingine kinakuwa dawa. Na mazoezi, mtu akikosa mazoezi, hata mifupa hata musuli zinapoteza ukubwa na zinapoteza maumbile yake. Meona watu wenye ugonjwa wa kupooza au polio wana miguu midogo, na kama wamepooza mkono utakuta mkono unakuwa mdogo. Hii ni kwa sababu ya kukosa mazoezi. Na hata ubongo unaweza kuwa mdogo ikiwa hufanyii mazoezi. Na mazoezi ya ubongo ni elimu kama hivi na kujifunza, lakini moyo unaumia sana ikiwa haupati mazoezi. Mishipa ya damu inaumia isipopata mazoezi. Nilikuwa nimeonyesha kielelezo kimoja wakati ya vita kati ya Iraki na Amerika. Siku moja mzee yule rais wa Iraq alitupa mabomu yanaitwa Scud yakaangukia mji mkuu wa Israeli unaitwa Tel Aviv. Alianguka mabomu matatu na yakafanya kelele kubwa sana kwa kishindo cha bomu kupasuka, na watu watatu wakafa. Lakini hawa watu hawakufa kwa sababu ya kupigwa na bomu, ila walikufa tu kwa sababu ya woga wa ile sauti kuu ya bomu. Sasa watu hawa walifariki kwa sababu mishipa yao ya damu ilishindwa kumudu kupanuka ili damu ya kutosha iende kwenye ubongo na kwenye mwili. Kwa hiyo kama wewe mishipa yako ya damu ni midogo na haipanuki vizuri, siku atakapokuja mwizi au mtu akakukimbiza anataka kukuua, utauawa kwa sababu utashindwa kukimbia.
Na wengine kwa kukimbia tu anaweza kufa kwa sababu mishipa yake ya damu haimudu kupanuka kama inavyotakiwa ili kupeleka damu mahali husika kwa ajili ya dharura au emergency iliyotokea. Kwa hiyo mazoezi ni muhimu sana kufanya damu itembee vizuri na ifike viungo vyote vya mwili. Na mazoezi pia ni muhimu zaidi kwa ili damu ikifika inabeba hewa safi ya oksijeni. Ili hewa safi ifike kwenye kila kiungo, inabidi mishipa ya damu ipanuke. Na hii mishipa inapanuka na damu inakwenda kwa kiasi cha mahitaji ya mwili. Ikiwa mahitaji ya mwili ni makubwa kuliko ile damu inavyofika pale, ni kwamba huyu mtu ataugua au anaweza hata kupoteza maisha. Watu wanaopata stroke au shambulio la moyo, heart attack, wanakufa kwa sababu damu mishipa imeziba au damu au imesinyaa au imegoma kupeleka damu. Na mara nyingi maumivu tunayopata kwenye miguu, kwenye migongo na nini, kwa sababu damu haifiki ya kutosha katika sehemu hizo. Kwa hiyo tukifanya mazoezi tunapanua mishipa yetu ya damu, tunaiweka tayari kwa ajili ya dharura yoyote itakayohitaji mishipa ipanuke sana na ipeleke damu kwa wingi kwa sehemu zinazohitaji hiyo damu. Sasa watoto wanafanya mazoezi. Ukikosa mazoezi, chakula unachokula kinawekwa akiba na wewe unakuwa mnene au kiriba tumbo. Na hii ni moja ya vitu tunavyoviita magonjwa, unene uliozidi kiasi. Na huu unene unaozidi kiasi unazuia mishipa ya damu, damu isitembee vizuri katika mishipa ya damu, na pia inazuia mtu ashindwe kufanya kazi kama inavyohitajika. Kwa hiyo mazoezi yanazuia unene kwa sababu kile chakula unachokula kinatumika katika kazi au mazoezi. Kwa hiyo hakiwekwi akiba kama mafuta na kuleta kiriba tumbo na unene unaozidi kiasi. Kwa hiyo hayo machache nadhani umeelewa faida za mazoezi, kwamba inafanya musuli, mifupa na mishipa ya damu iweze kuwa na size au kuwa na ukubwa unaohitajika na kwa ajili ya mahitaji ya mwili, na hii inazuia magonjwa. Imejulikana pia kwamba hata mgonjwa hata baada ya operation anatakiwa afanye mazoezi na hata baada ya ugonjwa afanye mazoezi. Kwa hiyo mazoezi yanakuwa kama tiba pia. Ndio tuonyeshe mazoezi kidogo. Haya mazoezi yanasaidia kupumua vizuri, mazoezi ya kupumua, mazoezi ya kupanua mapafu, mazoezi ya musuli na viungo vya mwili. Tutaonyesha pamoja na Alexandra hapa. Alexandra utanisaidia kuonyesha haya mazoezi, wewe utakuwa unahesabu. Natakiwa tufanye kama mara 1000 kila siku, lakini kama ukifanya mara 2000 inaponyesha magonjwa mengi kama kuumwa mgongo, kuumwa magoti, kuumwa mabega na hata kusaidia mapafu yapanuke yaweze kupeleka hewa safi mwilini. Oksijeni ikienda mwilini inaua wadudu, inaua vimelea vya kansa, inaua magonjwa kama seli ambazo zimeshakufa au zina kansa au zina virusi. Kwa hiyo haya mazoezi ni mazuri sana, na tutaenda moja, nne, tano, sita, saba, nane.
Zoezi hili ni kama kukimbia au kuogelea, inachangamsha viungo vyote vya mwili. Lakini kwa wale wanaolima wanapata zoezi karibu sana na hili, na hata kutembea tu barabarani ni zoezi zuri, kukimbia kama jogging ni zoezi zuri pia. Lakini inatakiwa mtu afanye mazoezi ingalau dakika 40 kila siku, lakini sio lazima ufanye wakati mmoja. Unaweza kufanya dakika 20 asubuhi, dakika 20 jioni, au dakika 10 asubuhi, dakika 10 mchana, dakika 10 jioni, na ingine kabla hujalala. Kwa hiyo siku nzima umepata mazoezi ya dakika 20. Lakini watu wanaofanya mazoezi wanaishi maisha marefu zaidi kuliko wale wasiofanya mazoezi. Kwa hiyo ili upate afya, inabidi upate chakula bora, upate hewa safi ya kutosha, upate maji masafi ya kutosha, na upate mazoezi ya mwili ya viungo vyote vya mwili. Huyu ni mjukuu wangu anaitwa Alexandra na ana afya nzuri. Watoto kwa kawaida wanakuwa na afya nzuri ikiwa wamekula chakula cha kutosha, kwa sababu mazoezi kwao ni kitu cha kawaida, ni kitu cha kila siku.